Okay, tumeona orodha ambayo imetolewa na klabu ya Simba kwa wachezaji ambao wanasalia kwenye ligi msimu ujao, lakini pia wanaokwenda kuondoka katika klabu hiyo. So far so good ni future kwa klabu kama klabu, lakini pia kwa wachezaji, kwa maana maisha yao ya baadaye itakuwa vipi. Tumeona maingizo mapya mengi ndani ya klabu ya Simba. Tumeona pia wachezaji ambao wanakwenda kutoka. Hadi sasa wachezaji ambao tumeona rasmi klabu imeweza kuwatangaza, utamzungumzia Ibrahim Ame kwenda Mtibwa Sugar. No doubt Ibrahim Ame ni miongoni mwa mabeki wazuri sana. Binafsi yangu ni miongoni mwa mabeki ambao wananifurahisha kweli kweli, na kama nilikuwa napata nafasi ya kucheza kila siku, basi naamini Tanzania tungekuwa tunajisifia uwepo wa Ibrahim Ame. Anakwenda Mtibwa Sugar, manake kule anaenda kupata time kubwa ya kuweza kucheza. Simba alikosa nafasi, kuna mtu kama Serge Pascal Wawa, kuna Erasto Edward Nyoni, kuna Joash Ocheng Onyango, bado pia kuna Kenneth Wilson Juma ambaye mwalimu Didi Gomez alionekana ni kuwa chaguo lake la tatu baada ya Wawa pamoja na Onyango, na mara kadhaa tumeona anamtumia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ndogo sana yeye mchezaji kuweza kucheza ama kupata time kubwa kuweza kucheza katika klabu ya Simba. Ukimwangalia Said Hamis Ndemla, nakumbuka kuna tweet alishawahi tweet Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba, alisema kwamba hawatamani kuwa na wachezaji ambao hawana hamu ya kuweza kucheza ama kuipambania klabu ya Simba. Maana yake lile lilikwenda kwa alert wachezaji kwamba mnatakiwa, ama ilikuwa ni call up kwamba amkeni, lazima mpambane.
Sure.
Na kwenye ile orodha tuliona ama tulikuwa tuna guess wakiwemo kina Ibrahim Ajib, Said Hamis Ndemla au kina Ame, kina Ali Salim na wengineo ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza. Gadiel Michael Mbaga ukiangalia hana hata game 5 katika ligi msimu uliopita, ni jambo ambalo ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo sasa hiyo ikaenda kutoa tafsiri kwamba Simba atakwenda kuachana na baadhi ya wachezaji. Said Hamis Ndemla ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Kipindi yuko mwalimu Sven Vandenbroeck, of course alikuwa anamtumia kwa kiasi kikubwa hata kama alikuwa anatokea substitution, lakini kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa tumeona amekuwa tofauti, amemwamini zaidi Hassan Dilunga kuliko Said Hamis Ndemla. Lakini ukiangalia Said Hamis Ndemla katika eneo alilokuwa anacheza kulikuwa kuna watu kweli kweli. Utamzungumzia Clatous Chama, utamzungumzia Larry Bwalya, utamzungumzia Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yasin, ambao wote walikuwa wanafanya vizuri.
Sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Ndemla kuweza kuperform. Sio kwamba ilikuwa ni mbaya, hapana, lakini mahitaji ya mwalimu yalikuwa muhitaji Said Hamis Ndemla, na anakwenda ile klabu ya Mtibwa Sugar, naamini pia kule atakwenda kufanya vizuri. Said Hamis Ndemla akacheza timu ya taifa kwa kiwango kizuri kweli kweli, kakaa katika klabu ya Simba kwa muda mrefu na akafanya vizuri, kipindi chochote alifanya vizuri. Kwa hiyo anakwenda Mtibwa Sugar, maana yake pia ni sajili nzuri kwa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ambao kwa sasa hivi tumeona imepoteza status ile ama ubora wake katika misimu mitatu iliyopita, wanakwenda kupata mtu kama Said Hamis Ndemla ametoka kwenye timu kubwa, ana kila kitu kule, anakwenda kuongeza zaidi karia yake, aidha aweze kurejea tena ndani ya Simba ama atoke nje ya nchi aweze kwenda kutafuta soka nje ya nchi. Lakini unakuja kuangalia kwa mtu kama Duchu ambaye pia amekwenda katika klabu ile ya Biashara United.
Ndio.
Unaweza kusema kwamba sikujua kwa nini Simba wameweza kumtoa Duchu Kameta. Wamemleta mtu kama Israel Patrick Mwenda.
Inawezekana sababu ya Israel Patrick Mwenda.
Yes, lakini ukiangalia mchukue Duchu mweke Israel, weka kwenye meza moja. Hawa wote wakipata game time ya kucheza, wote wako sawa. Duchu Kameta mtazame kwenye michuano ya CECAFA kwa maana under 20 iliyofanyika Karatu kama unakumbuka. Mtizame kwenye timu ya taifa ya vijana iliyokwenda Mauritania kwenye AFCON.
Nakumbuka.
Duchu alikuwa anafanya vizuri. Angalia kwenye mechi ambazo Duchu amecheza ndani ya klabu ya Simba, endapo Kapombe hayupo. Kila mechi Duchu ambayo amecheza katoa assist. Sio, unanielewa? Ni mtu ambaye alikosa time ya kucheza kutokana na ubora wa mtu aliyopo pale.
Ndio.
Hata huyu Israel Patrick Mwenda ambaye anakwenda katika klabu ya Simba kwa mbadala wa Kapombe, hataweza kupata nafasi ya kucheza, aidha Kapombe aumie au asiwe sehemu ya mchezo. Lakini kama Kapombe yuko fit, huwezi kuona Israel Patrick Mwenda anacheza mbele ya Shomari Kapombe. Umeona? Kwa hiyo kuna hii Duchu Kameta, of course umri wake ni mdogo sana, anahitaji kupata time ya kucheza, na nimependa amekwenda katika klabu pia ambayo haina pressure kubwa. Ametoka Lipuli, alikuwa kiwango kizuri sana, kaenda Simba. Ubora wa wachezaji waliopo pale umemfanya yeye asiweze kuonyesha ama tusione kile kipaji chake ambacho alichokuwa nacho. Anakwenda Biashara, manake tunatamani kwenda kuona anakwenda kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo ameshindwa kuonyesha ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hizi sajili ambazo zimefanyika ama wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo, naamini Hii inakwenda kuwapa nafasi wachezaji wenyewe ambao wamekosa nafasi ya kuweza kupambana, kwa sababu Simba haina wachezaji wabaya, Simba ina wachezaji wazuri, lakini wengi wao wamekosa nafasi, na ndio maana ile kauli ya kama sio kosa nafasi basi wameshindwa kupambana, na ndio maana ile kauli ya Barbara kwamba wanahitaji watu ambao wana hamu ya kucheza kila siku.
Sure. Hiyo inaweza kuwa sababu.
Hilo ndio jambo ambalo lilikuwepo. Nitegemea kuwa mtu kama Ibrahim Ajibu naye angetolewa kwa mkopo ama angeuzwa kabisa ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu ndani ya msimu hata game 7 ngapi hajafikisha, manake ni changamoto. Naona pia mkataba ambao umeingia,
Watu wanaeleza kwa sababu ya kuondoka kwa Chama labda.
yes of course kuondoka kwa Clatous Chota Chama, lakini je, Ibrahim Ajibu atakuwa yule ambaye tumtegemea ama itakuwaje? Wameleta mtu mwingine, angalia, wameleta mtu kama Osmane Pape, wameleta pia mtu kama Konut, lakini vivyo hivyo okay, kama ameondoka nani? Ameondoka Chama. Huyu Ndemla naye ni box to box midfielder mzuri, no doubt anacheza vizuri kwenye eneo la kiungo cha juu, na tumeona mara kadhaa kipindi cha Umogo wakati anamtumia alifanya vyema, si unaelewa?
Yeah.
Lakini pia wameleta baadhi ya watu. Huyo Ajibu ambaye baki pale Simba sio kwamba anakwenda kupambana ama kwenda kuingia moja kwa moja. Hatujui performance ya hawa wachezaji ambao wamekuja wapya watafanya nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nadhani klabu ya Simba hii ni kwa maslahi mapana ya kwao, lakini pia kwa wachezaji, jambo ambalo changamoto naiona ndio wanatolewa kwa mkopo. Je, hawa wanatolewa kwa mkopo Simba watarejesha ama itakuwaje? Nilipenda Miraji Athmani, namna ambavyo alitolewa kipindi kile, alikwenda Mwadui, akaenda Lipuli, akaperform, akarejeshwa ndani ya klabu ya Simba. Msimu ule ulioisha ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri, alikuwa na goli takriban 7 kama unakumbuka kwenye msimu mzima alikuwa na performance nzuri. Lakini msimu huu uwepo wa Bernard Morrison, Luis Miquissone, mawinga kibao, haukumpa nafasi yeye ya kuweza kuonyesha kile kipaji chake. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wanatolewa kwa mkopo naamini na wenyewe wakaenda kupambana, kama wanategemea kurudi katika vilabu, lazima wapambane zaidi huko kwenye vilabu vyao waweze kupata nafasi, na naamini wanakwenda kuingia kwenye vikosi vyao moja kwa moja, kwa sababu klabu ya Simba wachezaji wake walioko pale wote ni wachezaji wazuri. Changamoto ambayo inakuja ni namna ya ubora kikosi chao, wengine wanashindwa kupambana ama wengine wanashindwa kupata nafasi kutokana na mwalimu anaamini kipi kwa wakati uliopo, ama mwalimu anakuwa na approach gani kwa wakati uliopo. Kwa hiyo niseme kwamba mimi binafsi nimefurahishwa na baadhi ya wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo, japokuwa bado hajaweza kuwatoa wachezaji wote ambao tulisikia kwamba Jeremia Kisubi anakwenda katika klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku hadi sasa hatujaona. Tulisikia Kibu Dennis hatujaona, manake kama Jeremia anakwenda, manake tulitegemea Ali Salim naye aweze kutoka, lakini ni ngumu kwa sababu sasa hivi Morocco timu ipo na Ali Salim pekee.
Apelekwe kwa mkopo.
Kwa hiyo nadhani hii wachezaji wenyewe sasa wawe na jicho jingine la tatu. Wanatolewa kwa mkopo, si kwamba hawataki kwenye klabu, hapana, waendeleze karia yao kwa maslahi ya kwao, lakini pia kwa maslahi mapana ya vilabu ambako wameweza kutoka, kwa sababu yani kwa sasa hivi ukiangalia ndani ya klabu ya Simba kila mchezaji ambaye anacheza yuko vizuri. Hamna klabu, hamna mchezaji wa Simba ambaye atatoka ndani ya klabu ya Simba akaenda akakaa bench kwenye timu yoyote hapa nchini Tanzania, ninavyoamini mimi, kwa ile standard waliokuwa nayo kama klabu. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri.
Robert Ngole, nishukuru sana, lakini Chikwende Perfect pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye nimepokea taarifa za yeye pia kutolewa kwa mkopo, licha ya kwamba bado sijapata taarifa rasmi amekwenda kwenye klabu gani.
Naam. Yes, of course Chikwende, ukiangalia hadi sasa orodha ya wachezaji wa klabu ya Simba ni takribani 13 wa kimataifa. Wanahitajika 12. Atabaki mchezaji mmoja. Na nafasi kubwa tunafahamu Chikwende msimu uliopita hakupata nafasi ndani ya klabu ya Simba licha ya kusaini contract ya muda mrefu na matajiri wao wa Msimbazi, lakini anahitaji na yeye kupata nafasi zaidi. Kumbuka hajacheza msimu wote huo, lakini kaitwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe na ndio mchezaji ambaye alipeleka Zimbabwe kwenye michuano ya AFCON 2022 mwakani ambayo itafanyika pale Kameruni. Lakini pia Chikwende kwa watu waliopo ndani ya klabu ya Simba si mchezaji mbaya, ni yale yale kwa wengineo ambao tumeona, naye anahitaji kupata time kubwa kuweza kucheza. Sasa issue ya kutolewa kwa mkopo nimesikia ndio. Je, atakwenda katika vilabu vyetu vya hapa nchini ama atatoka nje ya nchi? Hilo ni jambo ambalo pia jingine tunaendelea kuliangazia. Lakini mimi nashangaa Kama ulimsajili Perfect Chikwende ni mzuri, why umlete Peter Banda? Why umlete Duncan Nyoni ili hali una Perfect Chikwende? Unaweza kusema ni matumizi mabaya ya pesa, kwa sababu tayari una rasilimali. Labda kama mlichokitegemea kutoka kwake kimekuwa ndivyo sivyo, mtaelewa. Lakini kama unaleta performance, kwa sababu hatujajua performance yao ambao wanakuja itakuwaje, na hatujaona wengi wao before huko, licha ya kuwa status zao ziko juu, sababu kusajili ni jambo moja, wale wachezaji kuja kuperform ni jambo jingine. Kwa hiyo Chikwende nadhani naye pia ni hafurahii. Hamna mchezaji ambaye anafurahia kukaa bench, hakuna duniani kote, never. Kila mchezaji anapenda hata kila siku acheze, hiyo ndio furaha ya mchezaji. Kwa hata Chikwende siamini kama alikuwa na maisha mazuri kila siku kuona anakaa bench, kwa sababu ametoka Platinum, anaamini kwamba anakwenda katika klabu ya Simba atakwenda kupambana apate nafasi. Bahati mbaya, bahati nzuri, ameshindwa kuperform. Mwalimu si chaguo lake. Sasa ndio zile chaguo sasa kwamba je, unafanya sajili kwa mihemko tu ameperform kwenye mechi moja, ama ni matakwa ya mwalimu kwamba nahitaji mchezaji wa aina hii nileteni. Hilo ndo jambo ambalo pia limekwenda kumkumba mtu kama Perfect Chikwende. Kwa hiyo naamini kama atatoka pia, nilisikia pia Mtibwa Sugar wanahusishwa naye, japokuwa ni nadra kuona Mtibwa Sugar anatumia wachezaji kutoka kimataifa, lakini tetesi zilikuwa zinasema hivyo, na yeye status yake sasa hivi ni kubwa, anahitaji kucheza CAF Champions League, anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo kama atapata time pia na yeye ya kucheza vizuri, naamini atafanya vyema, japokuwa bado hatujajua anakwenda wapi, lakini naamini Perfect Chikwende ni mchezaji ambaye huenda akaachwa na klabu ya Simba kutokana na orodha ya wachezaji. Labda kama Simba atatumia wachezaji 13, kwa maana wengine wakasajili kwenye michuano ya ligi kuu, lakini pia wengine michuano ya kimataifa. Lakini nani anajua garantia ya Simba msimu huu utafika wapi? Hakuna. Wakishia hatua ya kwanza, manake ni hasara kwa mchezaji, hautacheza msimu mzima. Kwa hiyo naamini nafasi ya Chikwende ndani ya klabu ya Simba bado ni ndogo, ni ndogo bado.
Nishukuru sana Norbert Hongoli. Hao ni wachezaji waliotolewa kwa mkopo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Duchu Kameta, Perfect Lenda Chikwende, Ibrahim Mohamed, moja ya mabeki bora kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia kiungo na moja ya wachezaji chuma kabisa Said Hamis Ndemla. Lakini mchezaji ambaye ameweza kuuzwa ama kuweza kuachwa ni Miraji Athumani Sheva, huyu ameachwa na wachezaji waliouzwa ni wawili, Clatous Chama, Louis Miquissone na wengine wote wataendelea kuwepo katika msimu mpya. Nikushukuru sana Norbert Hongoli.
Asante sana ndugu yangu Kevin Novat, lakini pia nawasalimu ndugu zangu wa Dream Online TV.
Shukrani sana.